Karibu sehemu ya 11 ya simulizi yetu ya Rabia. Basi mtunzi wetu wa simulizi yetu akiwa anaita Sadala GA. Na mimi ni Elnai de Fantastic, tuende moja kwa moja sehemu ya 11. Rabia ni binti wa pili wa mfalme Itfar, mfalme wa majini aliongoza kwa muda mrefu himaya hiyo. Rabia ajitosa duniani kutafuta tulizo la nafsi yake na pale alipopenda yeye. Na licha ya vitisho na makatazo mengi katika himaya hiyo, lakini Rabia anafanikiwa kuhepa na kutoa duniani akiwa na vazi la ubinadamu. Japo maisha ya binadamu ya muhemea, lakini anaishi kwa tabu sana, na huku akipitia changamoto nyingi sana kwa mke wake yule anayempenda Kais. Hata hivyo, bado Rabia anaonesha kabisa ni binti wa aina gani. Mbali na cheo cha ujini alichonacho, alikubali sana kujishusha na kuishi kama vile binadamu wanavyoishi. Hila za mwanamke huyo zazidi kupamba moto hata akifikia hatua ya kutaka kumuua Rabia. Hata hivyo anafeli na kuambulia patupu. Hatimaye abadilisha majeshi kwa maneno ya kuambiwa na kushaurika kabisa na kuingia mtegoni na kumuua mumewe ili tu apate nafasi ya kurithi mali zote za mumewe. Jambo lake laingia magugu. Rabia atibua kila kitu na kuanisha ubaya wake. Mwisho wa siku Rabia aibuka kidedea kwa kutetea penzi lake. Hata hivyo haitoshi. Upande wa pili Malkia anamtumia jini wa kumua ili binti huyo asirudi katika himaya hiyo. Shughuli hii kiukweli ikawa pambe. Mshereheshaji akawa bwana harusi. Hatimaye nafsi ya huruma ya mjaa binti yule wa kijini na kubadilisha mawazo yake ghafla mara baada ya kubaini undani wa Rabia. Mwisho wakapatana na kuwa ni kitu kimoja tu. Na tena katika ushirikiano thabiti waungana mabinti wa kijini kumrejesha nyumbani binti Rabia kule asikopendwa. Baada ya muda Rabia ahitaji kuapishwa, lakini disco laingia Masai bwana. Mara baada ya Rabia kugundua kwamba kuna njama asiri inaendeshwa na Malkia ya kutaka tu kufanya mapinduzi, hivyo basi Rabia anatumia upenyo ule ule kuona kwamba mpenzi wake apelekwe katika himaya hiyo bila hata kujali ubinadamu alionao. Hii inageuka sumu mioyoni mwa majini, na tena wale hatimaye waunda kamati ya wauaji wanataka kuangusha ngome ya Malkia ili achukue madaraka tu. Penye nia pana njia, na hatimaye mfalme anauawa. Na bila hata kujua alichokifanya, aanza kutafuta sanduku la nyaraka, na tena zile nyaraka za siri pasipo hata kujua kuwa mfalme ameshamrithisha bintiye. Huku upande wa pili Rabia na dada yake safari ya kumleta mpenzi wake katika himaya bila hata kujua katika himaya tayari kimechafuka. Je, basi ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea? Basi twende na mimi Elnai de Fantastic sehemu hii ya 11. Malkia alizidi kusaka kila mahali ambapo alihisi huenda angelipata sanduku lile, lakini kila alipoangaza maeneo yote hakuweza kuona sanduku lile. Liko wapi? Alizidi kuhaha Malkia alizidi kuhaha tu, hasa pale ambapo aliona muda ukizidi kutitia na ye mwenyewe hajafanikiwa kupata ule mpango wake. Lazima nilipate, alijiapiza malkia huyo, kisha akazungusha macho yake na kuvuta nguvu za ziada atumie hisia zake ili tu aweze agundue ni wapi limefichwa sanduku lile. Lakini siku ile ilikuwa ni siku ya kufa nyani, basi miti yote huwa inateleza. Alijaribu kwa kila namna ili kuvuta hisia zake zimuongoze lilipo wapi lile sanduku, lakini alishindwa. Nilifanya kosa kubwa sana kumuua kabla sijajua. Oh. Hajakata roho, ngoja nieleze. Malkia alimuona mfalme bado anatapatapa pale chini alipokawa. Haraka alimwendea na kumnyanyua kwa kutumia kola ya nguo yake ya mfalme, kisha akauliza, una nafasi nyingine ya kuishi, ila kama utaniambia ni wapi umeficha sanduku la nyaraka. Liko wapi sanduku la nyaraka? Malkia alihoji bila huruma, aliingiza shingo yake kwa mfalme. Lakini mfalme alimtazama tu pasipo kutoa majibu ya kile kitu alichokieleza.
Sinakuuliza liko wapi? Kabla hajaweza kumalizia sentensi ile, alikatiza kwa mshtuko mkubwa wa moyo. Hii ni mara baada ya sauti ya kengele huko upande wa nje kurindima. Hii ilimshtua sana malkia huyo. Akaachana na mfalme akatoka nje ya chumba hicho ambapo aliwakuta walinzi wakiwa katika mkao wa hofu na huku wakiandaa silaha zao za jadi. "Nye, huko?" aliuliza malkia kwa hasira mno. Lakini kabla mdomo wake wote haujainuka na kumjibu, alifika askari kijini na kumtolea heshima na kisha akambatanisha na sauti ya hofu. "Geti letu la magharibi lishabumbuliwa," alisema askari yule. Basi hapo wanajeshi nyoyo zilipasuka kwa hofu mno. Malkia aligundua kwa haraka mno. Aliwaza na aliona ile mipango yake inakwenda vilivyo. Aliwatizama wanajeshi wale, aligundua jambo kati yao, na kisha Malkia Haina akawatoa wanajeshi wale na kuwaomba waelekee katika paredi, tayari basi kwa vita. Askari wale kutokana na agizo lakini malkia walitoka bila hata kujua ndani ni nini kimefanyika. Light Malkia baada wale walinzi alirudi chumbani mule ili aweze kumalizia mfalme ampoteze kwa ushahidi wote. Lakini alihamaki mara baada ya kuingia ndani mule. Hakuamini macho yake kwa kile kitu kilichoweza kutokea mule ndani. Alitamani kuamini ni ndoto, lakini hilo alikuwa ni wazo lake sahihi. Alitamani kuamini mazingaombwe, lakini hata hivyo kuweza kuamini. Alisimama miguu ikiwa imetawanyika kwa hofu. Na kweli lililompa hofu zaidi ni pale alipomwacha mfalme hakuwepo tena. Alihaha mno malkia huyo. Aliangaza huku na kule ndani ya kile chumba, lakini hakuweza kumwona mfalme. Alitoka nje ya chumba hicho na kufunga mlango wa chumba hicho, lakini kabla hajageuka na kuondoka, nyuma yake alikutanishwa na kibano cha kisu shingoni mwake. "Tulia kama ulivyo," ilisikika sauti iliyomwamuru. Kwa utulivu mkubwa malkia aliweza kutulia. "Nimevuta harufu tu, nimeshagundua wewe ni nani. Wewe ni yule msaliti leo hii kwa thamani ya kitu kidogo tu. Wadanganyika uharibu uaminifu wako kisarabia. Sio biashara yako ya kunipangia namna ya kuishi. Nishagundua wewe ni adui wa taifa hili," alijibu. "Hujui lolote kuhusu mimi. Wajua kinachoendelea katika himaya hii?" alijibu malkia huku akipekenyua kwenye nyungunyungu zake kitu pasipo Hutaina kugundua hilo. Hila, chuki na tamaa huponza na madhara yake huwa ni kifo tu. Wewe hustahili kuwepo duniani, alisema Hutaina. Na kuona namna gani ambayo Rabia amekufunza kuongea kijasiri hivi, ila jua umepotea njia, alisema malkia, kisha akageuka kwa kasi ya umeme na kumtupia vumbi fulani machoni Hutaina. Wakati Hutaina akihangaika kufuta vumbi hilo lililoingia machoni mwake, malkia alitoa kibanio chake kilichokuwa kimechongoka mno na kukitia kifuani mwa Hutaina na kusema, "Kabla hujafa sikiliza uchunguo," alisema malkia, kisha akachomoa na kumshushia teke zito sana tumboni Hutaina, na kisha akatoweka na kumwacha Hutaina akiugulia maumivu pale peke yake. Na kule sasa duniani alisikika sauti ya Ruti akisema, "Mume wangu, wacha mimi niende zangu sasa." Ruti alikuwa na safari ya kwenda kwao kuwasalimia kama wiki hivi. Alimuaga mumewe kabla hajazama garini. Mume wake naye alimuaga huku akimwahidi siku moja wataambatana kwenda kusalimia wazazi. Sawa mke wangu, ila usichukue sana siku nyingi sana kurudi, alisema Kais huku akibamiza mlango wa gari mara tu baada ya mkewe kuwa amezama kwenye gari humo. I love you. I love you too. Mwah. Waliagana kimahaba sana, walipeana mabusu ya hewa na kisha Ruti akashusha kioo chake huku mumewe akimfungulia mlango naye akatoka. Kais akafunga ule mlango na kurudia tena, lakini kabla hajapanda ngazi alishtuka paa. Rabia, Aliuliza kwa hamaki kubwa sana, kwani hakuweza kuiamini macho yake pale ambapo alimuona Rabia katika mazingira yale. Yes, ni mimi Kais. Rabia alikuwa amejibana kwenye moja ya kona mlango. Kais alifurahi mno kumwona binti huyo ambaye moyoni mwake alikuwa na nia ya kutaka kumtafuta. Haraka pasipo woga alimsogelea na kumkumbatia kwa nguvu. Moyo wa binti ulihisi umepata tulizo la nafsi. Basi kivuli katika jua kali. Alitulia kula joto zuri kifuani mwa kijana huyo mtanashati aliyezivuta hisia zake kutoka umbali mrefu huko dunia ya majini kabisa, ambapo angesema mada iliyomleta kwa marefu na mapana zaidi. Sehemu pekee ambayo Rabia alifurahia ni upande wa nyuma ya nyumba hiyo, ambapo mara kadhaa amewahi kukaa akiwa katika mawazo. Hiyo sehemu kulikuwa tulivu sana na kukiwa na bembea kabisa. Walifika na kuketi papo hapo na kuanza kutizamana, kisha Rabia alifungua ukurasa wake wa story, japo alitaka kuizungumzia kwa kifupi. Rabia alikuwa mwazi sana, alimweleza Kais dhima ya kurudi kwake duniani akiwa amekuja kiutofauti kabisa. Kais aliweza kumsikiliza kwa umakini hadi pale Rabia alipoweza kuweka kituo rasmi cha kuongea na majibu yale na kile ambacho aliweza kukitolea maelezo. Sawa, nimekuelewa Rabia, lakini mimi sio jini, mimi ni binadamu wa kawaida kabisa. Nitaweza kuishi vipi katika ulimwengu wa ndoto? Ulimwengu wenu ni ngumu sana kwangu, sitaweza Rabia, alieleza Kais. Hapana, unaweza Kais. Fanya twende, kwani baba yangu na mama yangu wanakusubiri sana kuone. Na hivi unavyoniona nimetoka na dada yangu sasa hivi kuja kukuijia wewe. Hata tukienda mara moja tu mimi nitakurudisha. Tafadhali naomba uniamini, alisisitiza Rabia kwa upole mno na sauti ya deko. Ni sauti pekee alizozizingatia kijana yule, ambapo aliweza kumsikiliza Rabia. Uwepo wa macho mazuri yaliyoambatana na nyusi pamoja na kope zilizojaa usoni mwa binti yule ndivyo kabisa ulizidi kumpoteza kijana huyo. Hakuna jicho tamu alilomwangalia mwanamke mwingine huku aking'ata midomo yake isipokuwa kwa Rabia tu peke yake. Kais, nini sasa? Rabia alimstua katika hisia huyu aliyekuwa amezama penzini na kusahau mwili wake duniani. Pagao hili lilitokana na uzuri wa shani alivyokuwa nao binti huyo. Nakuelewa sana Rabia kwa namna ulivyonieleza, sina pingamizi lolote. Lakini sasa nitawezaje kuishi huko ili hali mie sio jini? Kama Juha alikuwa hakielewi kabisa kile kitu ambacho alikuwa anakizungumza. Utaweza Kais, niamini mimi. Wapo binadamu wengi wamewahi kuishi katika ulimwengu wetu. Vipo hadi sasa hivi na vipo hadi visa vya binadamu waliowahi kufika katika ulimwengu wetu. Usiogope, wewe sio wa kwanza wala wa mwisho kufika huko. Sawa, lakini nahitaji muda kulifikiri hili. No, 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 no. Kais, kwa hiyo huwezi kuniamini? Nakuamini, ila nipe muda basi nilijadili hili. Muda gani Kais? Muda gani wa ziada huo nikupe? Wewe ni mwanaume. Sifa ya mwanaume ni kuamua kwa wakati. Japo nimekushtukiza ndiyo, sikatai, amua. Najua kama hutaenda leo wewe basi sitapata nafasi nyingine ya kurudi hapa. Na kama hutaki basi mimi nakwenda Kais, alijibu Rabia huku akionyeshwa kutopendezwa kabisa na namna ambavyo Kais alibaki nyuma kwenye maamuzi. Sauti yake ya huzuni ilimuingia Kais. Alimtizama sana Rabia kisha akasema, ya, nimekubali kwenda nawe, alijibu Kais. Kweli? Ya. Sawa. Sawa sawa. Kila kitu utakipata huko huko. Kuhusu nyumba yako utaishi na usalama tu. Usijali, huna haja ya kutoka na simu, kila kitu waweza kuviacha hapa. Tondoke, alizungumza Rabia haraka akanyanyuka na kumshika mkono Kais. Poa poa. Lakini ulisema uko na dada yako, yeye yuko wapi? Aliuliza Kais. Lakini kabla Rabia hajajibu ilisikika sauti nyuma yao. Niko hapa, alijitokeza Ivana. Ndio huyu dada yangu. Mnafanana, nasema amekuzidi urefu, Kais alitania. Rabia, naomba tuwai. Kuna kengele hatari sana inapiga kichwani mwangu, alisema Ivana na kumkumbusha Rabia, na hapo hapo alifunika tabasamu lake akavaa sura ya kazi. Walipiga hatua kadhaa ili apate sehemu na atafute ambapo anaweza akapaa. Lakini ghafla aliibuka Hutaina akiwa amechakaa mavazi yake, kitendo kilichoamsha hofu moyoni mwa binti yule. Hutaina, Hutaina, nini? Ivana alimsogelea haraka Hutaina na kumuuliza. Hutaina alikuwa hoi bin Tabani, alianguka chini. Rabia naye akamsogelea. Eleza Hutaina, nini kimekukuta? Aliuliza Rabia. Vita vimeanza, alisema kwa shida mno Hutaina. Nini? Ivana alipayuka, hofu kubwa ilimjaa. Na vipi kuhusu mfalme? Alioji Rabia, lakini kabla Hutaina hajajibu swali lile, ghafla ule mwili wa ubinadamu ulianza kutoweka na kujiweka katika umbo la kutisha vile, kuashiria safari ya umauti imeanza kumtafuna Hutaina. Japo Hutaina alijaribu kunyanyua kinywa chake kuzungumza, kuwapa maelekezo, lakini muda haukuwa rafiki kwake. Mwili wake ulizidi kubadilika kadiri sekunde ilivyozidi kusonga mbele. Hutaina, Rabia aliita huku akijaribu kumtikisa Hutaina amke. Dadaye alimshika bega. Rabia akaweza kugeuka. Alipogeuka alimtazama kwa jicho baya sana, lakini dada yake alisoma sura ya mdogo wake na alijua ni kiasi gani cha hofu alichokuwa nacho. Alimtikisa kichwa kisha akasema, "Mwache Hutaina apumzike," alisema. Hapana dada, tuna nafasi ya kumsaidia. Tumechelewa Rabia. Hutaina si mali yetu tena, sema. Rabia alizidi kuhaha. Alizidi kabisa kuchanganyikiwa. Alizidi kupagawa kwa muda huo mmoja. Kaisi alikuwa hapo akitazama kwa busara. Ivana alimtoa na kumsogeza pembeni kisha akamwambia, hiyo sio issue muhimu sana kwako. Haitakusaidia kwa chochote. Haitakuongezea chochote, naomba kaa kimya na usisogelee pale, alieleza Ivana huku akionyesha sura iliyogubikwa na simanzi nzito. Kais aliweza kuitikia kwa lugha ya ishara na kwa kumtikisia kichwa chake huku nyuma ya sauti ya Rabia yasononeka ikiwa inaendelea kusikika, akilia na kuupiga ule mwili wake akiomba uamke, umpe hata japo ushuhuda. Lakini ndivyo hivyo isingeliwezekana. Zaidi ya Hutaina alizidi tu kubadilika. Ivana alirudi pale alipo Rabia na kumwambia waondoke, ule mwili wauache pale pale. Lakini Rabia hakutaka kuelewa chochote kile. Hapana dada, hatuwezi kuondoka tukamwacha mmoja kati ya jamii yetu akifedheka hapa. Nafikiri Kais atamlinda. Kama ulivyoona hali iliyomkuta Hutaina, itamkuta na yule uliyekuwa unampenda. Je, unataka umwage machungu ya damu? Mfano wake hakuna, eh? Aliuliza Ivana, una maana gani? Hapo Rabia aliinua uso wake na kumtazama dada yake, na kisha akauliza kwa sauti nzito sana ya mkwaruzo, na huku akimtazama kwa macho makali mno, kama unampenda utamlinda? Kwa sasa kasri imechafuka sana, hivyo basi kuna nafasi ya kuhangaika na mtu unayemuona unaweza mpoteza. Fanya maamuzi magumu katika kipindi hiki kigumu, ili baadaye asiweze kubaki masuto mbele yake. Nafikiri Hutaina akiwa hapa yuko mikononi salama, Ivana alizungumza huku mara kadhaa akimgeukia Kais pale ukutani alipoegemea. Hakuwa anajua chochote zaidi ya ishara tu mikono ilivyokuwa anaziona zikiendelea tu kunyumbulika mazingira yale. Sawa dada, lakini hapana, usiweke lakini, wala usiweke hoja njiani. Kumbuka muda unazidi kukimbia kwa kasi mno, tufanye haraka tuondoke, alijibu Ivana, na huku akimuinua Rabia. Japo kishingo upande hakuwa na jingine. Aliinuka na kumtazama Kais kisha akapiga hatua fupi fupi hadi pale alipo. Nilitamani sana niongozane na wewe mmiliki wa furaha yangu, lakini doa limetibua uzuri wa rangi yangu. Ni kiasi gani cha maumivu yamenizagaa moyoni mwangu kukuacha mpweke. Sina pingamizi kwa kile ambacho unachokiamua wewe. Maanani maana yake ni mjuzi wa kila jambo. Haikuwa kudra yangu kuondoka na wewe. Sina pingamizi kabisa hilo. Aliyepanga hili ni Mwenyezi Mungu, na yeye ndiye anaweza kulipangua. Kais, katika machafuko haya nisingelipenda sana kukupeleka kukupoteza. Ni sawa ningekugeuza mbuzi kitanzi shingoni nikupeleke kafarani.
Sihitaji nitende dhambi ya kukupoteza, maana una mamlaka makubwa sana moyoni mwangu, na wewe ndio chozi langu la furaha nilionapo. Wewe ni kumbato la joto nihisipo baridi. Sitamani nikupoteza maishani mwangu. Acha niende, ila usiache kuniombea Mungu. Usiache niombee maisha marefu, kwani huko niendako sehemu ya kusema nitarudi zaidi ya kadara za Mwenyezi Mungu. Nitasema nimerudi, ila sisemi nitarudi. Aliongea kwa uchungu mno Rabia, huku machozi mengi akiwa anamfungua mboni zake. Macho yake yalikuwa ukungu sana. Basi yaliweza kumfikia pale dada yake alipo. Aliyejua utaishi ndiye anayejua lini utakufa. Mlinzi wa nafsi za majini na watu wa kila kitu kilichomo. Mlinzi wangu ndiye mlinzi wako pia. Mpole, mnyenyekevu, anayewavusha watu kwenye bonde la umauti. Sina shaka na uthubutu wa nafsi yako kutaka kuridhisha hisia zako ni kiasi gani zimenihanda. Usijali, dua na sala za Kaisi zitakufuata na kila hatua upigayo. Sila yako iwe ndo Mungu pekee, na imani na Mungu wangu pia hashindwi kwa jambo. Nenda kapambane, nitabaki hapa kukuombea pale utakaporudi. Alizungumza Kaisi huku akimpapasa uchogoni Rabia. Rabia alitulia kifuani kwa mtoto huku machozi yakiwa mengi yakimwagika. Haukuwa dhamira yake wala kujua nini cha kumfuata nyuma. Alipokea maneno mengi ya kijana huyo kwa simanzi nzito, lakini hakuwa na budi tu kukubali. Alijibindua kifuani mwake na rudi nyuma hatua kadhaa, kisha akasema, nitasimama na upendo wako hadi pale nitakapohakikisha napata ushindi vitani. Sitakufa, nitarudi kwa ajili yako, shujaa wa moyo wangu. Alizungumza maneno ya kijasiri sana, kisha akageuka haraka na kuondoka pale na kumsogelea dada yake, kisha akafika akasimama kwa sekunde kadhaa, na baadaye wakaunganisha mikono yao na kisha wakatoka. Mungu akulinde Rabia. Jitihada za moyo wako kunionyesha penzi lako la dhati yajidhihirisha kabisa, hufanyi akti yoyote, na ndio sababu inanifanya mimi nikuamini. Mapenzi hisia, sijui kwa nini hisia zangu zimeanguka kwako jini, alisema Kaisi huku akikunja hatua zake kusogea pale ulipoachwa ule mwili wa Hutaina. Sasa wamemwacha hapa, na hii hali akibadilika atanidhuru, aliwaza huku akitupia macho yake mwili ambao ulionekana unazidi kubadilika. Siugusi, utabaki hapa hapa, alijisemea, kisha akageuka ili aweze kuondoka, lakini kabla hajafika mbali alishikwa mguu. Alishtuka sana, kisha akatazama chini akakuta. Kwa ujasiri mkubwa Kaisi alipunguza kimya na kuchutama, kisha akauliza, nini unataka? Aliuliza. Nimekuelewa, unamaanisha Rabia? Alidakia Kais na kuuliza. Yule binti alimjibu kwa kichwa. Kais akauliza tena, unamtaka? Ameshaondoka, alijibu Kais, lakini yule binti alitikisa kichwa. Sasa nini? Sikuelewi. Lau nusu kikombe cha maji ya? Aliuliza Kais, lakini yule binti tikisa kichwa. Sasa nini unataka? Unajua sikuelewi kabisa. Kwanza sauti iko chini sana, sikuelewi, hebu ngoja. Kais kisha akasimama na kutoka pale. Aliingia ndani na kushusha glasi ya sharubati kuja kujaribu kama anaweza kumpa binti yule. Alipotoka nje, ile sehemu aliyokuwa hapo binti yule hakuwepo tena wala yote ile. Amekwenda wapi tena? Alijiuliza pasipo kupata majibu. Aliangaza kile kipande cha nyumba hiyo, lakini hakukuwa na mtu. Alirejea ndani moja kwa moja chumbani mwake na kufunga kabisa mlango, kisha akajitupa kitandani na kuchukua simu yake na kuingia mtandaoni. Akiwa anaperuzi katika mtandao mmoja maarufu wa kijamii, alishtuka mlango wake ukifunguka na mule ndani pakaangulia moshi mkali wa ubani pamoja na mafusho yakinukia mno. Hakuwa na papara wala hofu Kais. Alihisi huenda ni Rabia ama Ivana waliorejea, lakini alipowaza kwa kina aligundua ile ni aina mpya ya mafusho ambayo hajazoeleka kuyavuta. Alichezesha pua zake na kunusa harufu ya mafusho yale, na bado hakupata jibu lake zaidi tu ya hofu kumbemenda. Wewe nani? Alizima data na kuitupa simu kando, kisha Akashuka kitandani na kuhoji akielekea moshi ule mzito wa ajabu ambao ulionekana kufika usawa kitanda chake, na kusimama wima na kupanda juu. Kimya. Wewe nani? Alirejea kuuliza Kais, huku safari hii hofu maradufu ikizidi kumnyemelea hata kujikuta tumbo la uharo bwana linakaribia kumunguruma. Kama ni Rabia ama dada Ivana, si sawa kunitisha, alizungumza huku akiuzunguka ule moshi. Lakini ajabu, ule moshi pia ulizuka pale Kais alipozunguka. Akiwa katika hali ya sitofahamu, mara ghafla ulibadilika pale pale na kugeuka umbile la mtu. Almanusura kijana huyo apasuke kwa hofu kubwa mara baada ya kumwona mzee mmoja akiwa katika vazi jeupe la kanzu, na huku usoni mwake akiwa amechafuka kwa ndevu nyingi sana nyeupe zilizoweza kutawaliwa na mvi. Mzee yule alisema, usiogope, naitwa Itfar, ni baba wa watoto wawili uwajuayo, Ivana na Rabia. Unataka nini mzee? Kwa hofu kubwa alijikuta akipayuka Kais. Tulia kijana, nimekuja hapa kukupa baraka za kuishi yangu, kwa kuwa sifa zako zote nazijua kutoka kitambo. Niko hapa kukuachia urithi, alisema mfalme Itfar. Urithi? Una maana gani kusema urithi mzee wangu? Sina cha kurithi kutoka kwako, alijibu Kais huku akirudi kwenye hofu. Katika falme yangu kumechafuka sana, na hata wa mfalme ukamuoa binti yangu ni sawa, lakini hana uwezo wa kukulinda kwa maisha yake yote. Hata akuwekee walinzi wengi hawezi kukulinda. Njia bora ya kukulinda kijana wangu ni kushambulia pale unaposhambuliwa, na huwezi kushambulia adui kama huna nyenzo ya kushambulia. Nimekuja hapa kukufanya uwe na uwezo wa kuwashambulia, na kwani katika himaya mahasidi ni wengi sana. Oh, nina muda mchache sana wa kuwepo duniani, kwani safari yangu ya kugeuka sanamu imewadia, alizungumza kwa vituo mfalme Itfar. Maneno yale yalikuwa na jabali akilini mwa kijana huyu. Hakujua moja wala mbili alichokisema mzee huyo. Hapana mzee, naona umekuja semsiko, alisema Kais. Mzee huyo alitulia kimya cha muda mrefu kisha akauliza, unampenda Rabia? Aliuliza. Ndiyo, nampenda. Kama unampenda kwa nini usimlinde kama ambavyo yeye amekupa nafasi kubwa moyoni mwake? Hivi wazani katika vita hii atashinda peke yake? Hapana. Nguvu yako yahitajika sana ni kijana wangu yule, ili kumsaidia binti huyo. Ndio maana urithi na nguvu zangu sikumpa jini yoyote yule. Nimekuja moja kwa moja kwako kukupa nguvu hizi, ikiwa ni sehemu ya kukuachia baraka zangu, ukawe mfalme bora katika taifa langu, alisema. Lakini mzee. Hofu ilizidi kumshika kijana huyo, hakujua akubali ama akatae. Ni kweli angekubali kwa sababu ya kutaka kumwokoa binti anayempenda, lakini anasita, bado anakuwa na kigugumizi katika maamuzi. Inaonekana kabisa hauna upendo kwa binti yangu. Basi sawa, acha niondoke zangu, kaa ukijua nikiondoka hapa hutoweza kumwona tena Rabia. Na si kumwona tu, hutapata nafasi ya kusikia hata sauti yake, alisema mfalme Itfar, kisha akageuka ili aondoke. Akili ya haraka Kais ilifanya kazi, aliwaza na kuona hata asingeliweza kuacha mzee huyo aondoke. Potelea mbali, liwalo na liwe, aliwaza sana moyoni mwake, kisha akasema, mzee, nimekubali, alisema Kais. Basi mzee huyo aligeuka akatikisa kichwa mfululizo sambamba na kucheka kicheko chake. Na kisha akamwonyesha ishara amfuate. Alitangulia kutoka mzee huyo, na huku Kais akiweza kumfuata nyuma yake. Na yule mara moja akampeleka kwenye kile chumba alichomkimbia yule mganga. Kais alistuka sana kukuta ule mwili wa Hutaina ukiwa umelazwa chini na ukiwa umezungushiwa kabisa mishumaa ya kila pembe, na paliwekwa udi wa dua, na kichwani mwake palikuwa na kichetezo kinachofushwa ubani. Kuingia tu mlango ukafunga. Kukawa kiza ndani mule. Hakukuwa na mwanga wa jua hata kidogo ulipenya mule ndani.
Hapo ile fimbo ya mzee yule ilianza kutoa mwanga mkali mweupe, sanjari naye machowe kumwekea mithili ya macho ya paka. Na ujasiri ulimuinua Kais na kumfanya akaze moyo kwa kile kilichokuwa kinaendelea. Nitakachokisema naomba ufuate, alisema Kais. Ndio mzee, aliitika kwa heshima na kujiandaa kupokea maelekezo. Tizama kushoto kwako, alisema mzee yule huku akimtazama Kais machoni. Naye Kais bila ajizi akageuka. Umeona nini? Lilimfuata swali baada ya kupindua uso wake kushoto alipoelezwa. Sanduku, alijibu. Hilo sanduku pindi nimalizapo shughuli zangu ndipo unaruhusiwa kulifungua, sawa? Alisema mfalme. Ndio, aliitikia Kais kisha akatulia. Sawa, tazama mbele yako, alisema, naye Kais akageuka tena kutazama mbele. Umeona nini? Aliuliza mfalme. Mwili wa mwanamke. Huyo ajafa. Una nafasi ya kumrejesha tena kama jeshi lako la ukombozi na kwenda kumsaidia Rabia, alisema vile yule mzee, kisha akamsogelea Kais pale aliposimama na kukita ile fimbo mbele yake. Ile fimbo ilitoa nguvu fulani za ajabu zilizopanda zikitokea chini ya fimbo ile, na kulikuwa na kinundu fulani kikawaka mno. Shika fimbo hii kwa mkono wako wa kuume na kisha ushuke chini kwa kupiga goti la mguu mmoja, alieleza kama ambavyo alisema yule mzee. Kais alishuka chini na kukunja mguu mmoja, kisha mfalme Itfar alinena maneno. Maneno yale yalikuwa ni ya ajabu mno. Kais alianza kutetema na huku nguvu fulani mithili ya shoti za umeme zilianza kutawanyika mwilini mwake. Macho yake yalizidi kubadilika na kuwa meupe angavu, huku macho ya mfalme Itfari yakizidi kupungua nguvu hadi pale yalipopotea nguvu kabisa. Alirushwa kwa nguvu pembeni, na mara baada ya kuhamisha nguvu zake, zile nguvu zilimwingia Kais na kisha kusambaa na baadaye zikatulia mwilini mwake. Taratibu Kais aliamka akiwa full mwa jeshi la mtu mmoja. Mfalme alikuwa akitabasamu kwa kufanikiwa kumrithi nguvu hizo. Japo haikuwa kazi rahisi, lakini mfalme alishukuru mno kupata binadamu anayojini. Akajikongoja na kuegamia ukuta, kisha akasema, kila kitu kiko sawa, na itamkomboe mwanangu Rabia, na hizo nguvu mamlaka ya kuzitumia ni yako. Una uwezo wa kuziongoza bila shaka kabisa, alisema mfalme huku eti. Nashukuru sana mfalme kwa uaminifu wako. Nashukuru mno mfalme kwa kunirithisha nguvu hizi, na kuahidi nitalinda taifa lako kwa uhai na kifo. Sauti nzito ilimtoka Kais. Usinishukuru mimi, naomba haraka mzindue huyo binti ukamsaidia Rabia, alisema mfalme, kisha taratibu akaanza kuyeyuka na kupotea kabisa. Haraka Kais alimgeukia Hutaina pale alipolazwa, na huku akiwa katika umbile la ajabu ambalo lilikuwa halijabadilika vema. Alisogea kichwani mwake na kumgusisha na ile fimbo ya mfalme upande wa juu ambacho kilikuwa kinamweka mweka. Alimgusisha pajini mwake Hutaina na kisha akatulia. Zilianza kuonekana nguvu kusambaa, na zilipofika unyayoni binti yule alizinduka na lile umbile la kutisha haraka likatoweka mno. Alipomwona Kais akiwa katika ile fimbo ya haraka haraka aliinuka na kumsaluti kwa heshima mno. Na kushukuru kwa kunilinda mheshimiwa. Mimi ni mtona wako, nitakutumikia mpaka kifo, alisema Utaina huku akinamisha kichwa chake na kusujudu mara tatu. Kais hakuweza kuyajua hayo, alimuinua haraka haraka Utaina na kisha kusema, usijali, hatuna muda wa kungoja. Haraka niongoze njia ya kwenda ikulu. Mfalme amenipa mamlaka yote ya kumtumia nguvu zake, alijieleza Kais. Mfalme alikufa? Hajafa, kwani huyu alinirithisha nguvu hizi ni nani? Sawa sawa, naomba nitangulie nje niangalie kama mbawa zangu ziko sawa. Poa. Ji, aliitika Hutaina kisha akatoka nje. Papo hapo Kais alikumbuka jambo aliloelekezwa na mfalme kabla hajapotea. Mara moja akageuka na kuliendea lile sanduku pale lilipo.
Akalifikia haraka akaangaza sehemu ya pata. Alipoipata alifungua kwa kupandisha juu mfuniko wake. Hapo ndani alihadaika sana. Palitoka harufu nzuri ya marashi na kisha jicho lake likaanguka juu ya mavazi yaliyokuwamo. Na kabla ya hapo juu ya ule mfuniko yaliyotokeza maandishi yaliyoandikwa Mteule. Alitabasamu sana mara baada ya kusoma maandishi yale yaliyotoweka, naye haraka akapangua nguo zake na kuvaa nguo za heshima kubwa ya tawala zile za majini. Na kisha akatoka nje akiwa ni mtu tofauti kabisa, japo hakuwa na mwili wa kuchanika. Mara baada ya kuvaa mavazi yale, naye alitoka shababi. Hutaina alishtuka mno kumwona Kais mwenye mwili jumba akiwa amependeza kabisa, vazi ambalo hakuwahi kuwaza kama atalivaa vazi lile la kamanda lenye marembo mengi ya dhahabu. Muda wa show umefika, twenzetu tukawachezeshe madancers, alizungumza kisha akapanda mgongoni mwa Hutaina. Unaweza kuruka? Aliuliza. Ndiyo bwana wangu, alijibu Hutaina, kisha akaruka na zile mbwawa zikachomoza bwana, wakaweza kupotea pale. Nilitamani siku moja nikulipe wema wa kile ulichokifanya Rabia, lakini sikujua nitakulipaje. Mungu si asmani, nimepata njia ya kukulipa wema wako. Nimekupenda kwa hiari, acha nilipe wema wako. Nakuja Rabia, alijisemea moyoni Kaisi, huku Hutaina akikata mawingu kuitafuta ikulu. Safari ya utulivu miongoni mwa binti huyo ilikuwa. Alijivunia utulivu hali ya juu ya hewa ambayo hakudhani kama angeliwahi kuipata. Wakiwa safarini, Hutaina alikohoa kidogo tu kukarabati sauti yake, kisha mara baada ya kuona sauti ile imetulia vyema, alizungumza kwa sauti ya chini. Kais, Kais. Kais aliita kwa mgugumo. Aliitika Kais na kisha akatulia kungoja kile alichokuwa anataka kukisema yule binti. Alijiandaa vyema Kais, na tena kwa kuyatega masikio yake vizuri kumsikiliza binti huyo. Naweza kukusumbua, kuna baadhi ya maswali? Aliuliza. Usijali kuhusu hilo, Kais alijibu huku akiangaza upande wa chini ambapo palionekana kama picha za ramani. Japo ilikuwa ni mara yake ya kwanza kwa juu, na vile tena alikuwa mgongoni mwa jini yule, lakini haikumtia mashaka. Pengine hali hii ilitokana na uwepo wa zile nguvu za ajabu mwilini mwake. Nashukuru kwa kunipa nafasi, ila mimi huwa msumbufu sana, alijishtukia Hutaina. Aliongea na kutia kituo kidogo njiani akiendelea. Unampenda sana Rabia? Aliuliza swali ambalo lilimshtua kidogo na kumpa ukakasi mdomo wake Kais. Kwa sekunde kadhaa alibunda pasina kusema chochote, na kisha baada ya nusu sekunde kwa mtindo fulani wa swali akajibu. Ya, kwa nini umeniuliza? Alihoji. Nimeuliza tu kwa wema wako tu, alijibu Hutaina. Naelewa, lakini kawaida mtu haulizi bila sababu. Pengine huenda kuna sababu unayo iliyokifanya uulize hivi, kwani una mashaka na mimi? Alimjibu na kumpachika swali lingine la mtego. Utulivu mkubwa machoni pake Kais na utulivu ajabu, na zile nguvu alizozifanya aone mbali zaidi, na huku macho yake akitawanya hewa mbele yake na kuona umbali mrefu kuliko kawaida. Hapana, lakini na hofu juu yako. Hofu juu yangu kivipi? Mara zote binadamu wengi wamekuwa waharibifu. Kwa nini? Katika maandiko yetu niliwahi kusoma kitabu fulani cha maandiko na mengine kuyashuhudia kwa macho yangu. Kilizungumzia ujio wa utawala wa mwanadamu katika ulimwengu wa majini. Katika utawala wake huyo binadamu kilitokea maafa makubwa sana yaliyoweza kusababisha kupotea kwa tawala hiyo. Sasa sijui kama niliwazalo ndilo lililopo katika yale maandiko ama vipi, alijibu Taina. Na huyo mtu alishakuja kuongoza majini? Hapana. Nafikiri wewe ndio kiongozi wa kwanza kuja kuongoza majini. Hii inanipa mashaka sana. Nahisi huenda labda yule mtu aliyesimuliwa katika maandiko ikawa ni wewe, alijibu. Majibu yale yalitibua utulivu akilini mwake Kais.
Alishtuka mno kusikia kisa hicho, lakini alipiga moyo wake kibuti na kuona huenda zile ni story tu za kale zilizokuwa na ukweli ndani yake. Alikaa kimya kidogo kisha akauliza, unaamini maneno yaliyotungwa na mtu? Alihoji Kais. Hapana. Hayo ni maandiko matakatifu ambayo majini wengi huenda katika hekalu kuyapitia. Yapo katika mahekalu yetu, yameandikwa ukutani kabisa. Na kila ukiingia unakuta maneno yote ya ufunuo na unabii katika kuta za hekalu. Na si kila jini anajua kuhusu maandiko yale, kwa sababu wengi hawapendi kujifunza. Wewe ulijuaje? Mimi napenda sana kujifunza vitu nisivyovijua. Na pale napoona kitu hicho kipo ndani ya uwezo wangu, haraka kabisa hukimbia kujifunza. Na ndio maana nilipata faida sana kujua maandiko hayo ya siri na muhimu katika tawala yetu ya majini. Aliweza kujibu. Kwa hiyo Taina, kwa mujibu wa maneno yako ya unabii, nami ukinitazama unaona kuna kiashiria chochote katika hayo? Sio moja kwa moja naweza kujibu swali lako. Nahitaji muda, pengine huenda katika zama zako ama katika jamii yako. Kwa mapema hivi siwezi kusema ni wewe, nahitaji muda, alijibu Hutaina. Oh, lakini hii ni historia umenipachikia mapema kabisa na inaonyesha una hofu na mimi. Kama nimeweza kutangulia kusema juu yako kwamba sina hofu na wewe. Kama mfalme mwenyewe amekukabidhi nguvu zake za thamani mno, basi kwako ameona kitu cha ziada ambacho wengine hatukuweza kukiona. Hivyo basi mimi sina sababu ya kupinga, bali nimesema hili nikupe funzo kabisa tu kwa sababu kuna unabii. Alijibu kisha akatulia na kuuliza tena, hauogopi kuishi katika tawala za ajabu? Tawala ambayo haifahamiki ni usiku ama mchana? Tawala ambayo unavyovipenda, tawala ambayo viumbe vyake ni vya ajabu, hauogopi? Kama ambavyo siogopi kuruka juu hivi, basi ndivyo ambavyo sitaogopa lolote huko juu. Alijibu kwa ujasiri mno Kais. Oh, sawa. Napenda namna unavyojibu maswali yako, alisema Utaina, kisha safari ikawa ya ukimya. Ni midomo tu ambayo iliweza kufumba, lakini mioyo yao ilizidi kutokota. Moyoni Kais ni kama alipigwa na kitu kizito kichwani. Mzigo mzito wa maswali ulihema kichwani kwake. Maneno ya binti huyo yalirudi kupanga foleni kichwani mwake, ili tu kumpa homa mno. Pengine aliwaza kukacha safari hiyo ya kujihisi kwamba huenda yeye ndio mtu wa kwanza aliyetabiriwa. Upande alikataa kata kata kwa kulinganisha matendo yake na namna anavyojitambua. Huyo mtu sio mimi, alijisemea nafsini, huku safari yao ikizidi kusogea mbele. Ilikuwa ni safari ndefu sana. Hatimaye Hutaina alikunja mbawa zake katikati ya eneo la ziwa. Hapakuwa na mtu yeyote katika wavuvi ama wasafiri wa maji. Aise alishtuka sana kisha akauliza, mbona hapa? Aliuliza. Hapa tuliposimama na mlango wa kuingilia ndani ya himaya yetu, alijibu Hutaina, kisha kabla hajasema lolote Kais aliongeza neno, kwa kuwa njia hii si mara nyingi sana hutumika, hivyo basi kwangu haitakuwa rahisi sana kuifungua. Wewe ndio una uwezo huo, alisema Hutaina huku akikunja mbawa zake na kuzipoteza kabisa. Kwa nini? Kais hakuelewa chochote, bado alikuwa njia panda tu, huku akitega umakini wake kwa Hutaina. Hutaina akamgeukia kisha akamweleza, fimbo ulionayo ina nguvu ya kufanya jambo lolote lile. Kita hapa pana njia na itafunguka, alisema haraka. Kais alitega kama ambavyo alielekezwa. Punde mapande ya maji yakaanza kutengeneza mashimo kwa kuzunguka duara na kisha yakatawanyika na kuacha shimo kubwa na kushuka chini. Kwa uwezo mkubwa wa nguvu za macho alionao alitupia jicho shimo lile, na hapo aligundua chini kuna mji. Alifurahi na kumrukia mgongoni Hutaina kisha akasema, nimeuona mji, alizungumza Kai.
Haraka Utaina alishuka kwa njia ile na huku akifunga mbawa zake na kushuka kwa kasi mno kuelekea chini ambapo ulionekana mji huo chini ya maji hayo, na huku nyuma ilianza kujifunga. Fanya haraka, maji yanarudi. Usogope wala usiyatazame, alisema Utaina. Walishuka mbali mno hadi pale ambapo walifika katika anga la taifa hilo, na tena taifa hilo lenye ajabu mno, huku wakikaribishwa kwa mioshi ambayo iliweza kuonekana upande wa chini. Ivana, Ivana! Kwa mbali Hutaina alimwona binti Ivana akiwa amezingirwa kwa kila upande. Aliita Hutaina kisha akatuma nguvu za ajabu, na nguvu zile zikawafikia na zikawatawanya majini wale. Kila waliposhambuliwa waliweza kupotea na kuyeyuka mithili ya theluji juani. Shambulia! Upande wa wale majini wa uasi ambao baadhi yao walikuwa katika maumbo ya kuogofya, waliamuriwa washambulie upande wa juu walipo Kais na Hutaina. Hata hivyo silaha zao za kijini ziliisha kuzuiliwa na nguvu, na tena fimbo ile ya ajabu. Kisha Kais aligeuka simba mla nyama. Zile silaha zote alizizuia, na tena kwa kunyoosha fimbo yake ya ajabu, ghafla zote zikaganda, alafu zote akaziamuru zigeuke kuwarudia. Ilikuwa zawadi kwa kila aliyeshambulia silaha yake ilimkuta, na tena baadaye iliweza kumkita tu mara moja. Majini wale waliweza kushtuka sana, na walishtuka mno. Hakuna aliyetarajia uwezo mkubwa wa nguvu kubwa vile. Walitulia kisha wakatumwa majini baadhi wenye uwezo wa kuruka pia. Waliruka angani kwa dhibiti wawili wale, lakini ilikuwa kazi bure kwao. Licha ya kushambulia, lakini mafataki yaliyorushwa na Hutaina alitumia umaridadi mkubwa sana kwa kumchapa kuyaweka kama ndege la kivita. Shambulia! Upande aliporabia alipata nguvu mpya mara baada ya kuona usaidizi wake umekuja muda mwafaka. Hutaina! Utaina! Kais! Rabia alishtuka mno mara baada ya wawili wale kupita karibu naye. Ndipo alipata nafasi ya kuwaona vizuri. Hakuzani kama Kais angelikuwa na uwezo mkubwa kiasi kile. Hakuzani kama Hutaina angerudi tena duniani. Alibambwa na furaha kubwa sana binti huyo. Hata hivyo kujisahau kama yupo vitani, almanusura akitwa na silaha kama si kukosa shabaha ya mlengaji asiyekuwa na shabahashi kabisa. Hapo alibumburuka na kurejea katika uwanja wa vita, na huku safari hii akiongeza kasi ya ushambuliaji. Lengo moja la kuhakikisha ngome hiyo haingii mikononi mwa majini wabaya. Wanajeshi wa falme ya Itfari walipata nguvu na amri mpya na tena ari mpya kabisa kupambana. Haraka vita ikaanza upya. Ilikuwa ni vita ya ajabu mno, kwani hakukuwa na damu zilizoonekana, zaidi ni majivu tu yaliyobaki. Majini wale walishambuliana kwa zamu, huku kila aliyeuawa anatoa mapovu fulani kisha anatoweka. Tumezidiwa, rudi, rudi nyuma. Baada ya maji kuwapalia shingoni, majini wale walianza kurudi nyuma, lakini hakuna jini yoyote ambaye walitaka akimbie. Jeshi imara la mfalme lililokuwa limechemka na kupata ari mpya ya vita likawaunga mbese mbese tu. Mbele mbele yao, nyuma nyuma yao, mbaliga kugobya. Ilikuwa ni moto wa kuotea mbali. Mara baada ya vuta ni kuvute angani, Kais alisajizana na Utaina. Walifanikiwa kudhibiti anga, kwani wale majini wote walioruka walikutana na kipigo kitakatifu. Mara baada ya anga kupatikana, Utaina alitua katikati ya majini wale wa uasi, naye Kais akaruka kwenda sehemu aliyozingirwa Rabia. Utaina alifumbua mbawa zake zilizotoa upepo mkali zikawarusha kando majini wale. Hutaina, ni mimi dada, uko salama? Ndiyo, niko salama. Yuko wapi Rabia? Rabia yuko kule.
Natamani nikamsaidie. Usijali, amekwenda Kais, alijibu Hutai, na kisha akaruka na kuwaunga wale majini wengine waliokuwa wanarudi nyuma. Kama kuna mtu anapenda maisha yake na anapenda kuendelea kuishi, atoke hapa mara moja ama asalimu amri. Sitamuua yeyote atakayekubali kushindwa. Kais akiwa katikati ya majini wale walioasi alizungumza, lakini hakuna alionyesha kurudi nyuma. Ndio kwanza walizidi kumsogelea. Narudia kwa mara ya mwisho. Kabla hajaendelea kuzungumza, ilirushwa silaha kuja kumkita. Haraka aliiona na kuipangua na kupiga teke kali. Silaha ile iligeuza mwelekeo na kumkita jini mmoja. Papo hapo aliyeyuka. Hapo Kais aliona hawana hasara majini wale. Kama atazembea anaweza kuacha roho yake. Haraka alinyanyua ile fimbo yake juu, kile kirungu chake kilitoa mwanga wa ajabu na tena mithili ya radi, na kisha ile fimbo akaikita chini tu. Hapo ilitoka nguvu ya ajabu sana na kusambaratisha umati ule. Kais! Kwa mbali ilisikika sauti ya Rabia akipiga kelele. Alipogeuka aliona majini wawili wakubwa wakubwa wamembeba mzega mzega Rabia na kumtoa eneo hilo la vita. Haraka Kais akataka kutoka eneo hilo, lakini kabla hajanyanyua mguu wake kutoka majini, roho ngumu sana za uasi waliibuka, wengine tena wakimkinga njiani na huku wakimshambulia vikali. Ingali mashambulizi yaliendelea, sauti ya Rabia ikimwita ilizidi kujirudi kichwani mwake, na aliona endapo atachelewa atampoteza tunda lake. Hapo ndipo wazimu ulimpanda. Macho yake yalibadilika kabisa na ya kuweka mwanga ule wa ajabu kabisa, na hasira ziliweza kumpanda kijana huyo Kais. Alianza kushambulia kwa mafataki mazito. Ndani ya muda mfupi ule umati mkubwa wa majini wote ulikuwa umetawanyika. Mara baada ya kusalia peke yake, alishika njia ile ambayo walipita wale majini mule. Malkia, huko nje hali ni shwari kabisa. Kuna kiumbe mwenye nguvu za ajabu kabisa anazidi kushambulia jeshi letu. Tafadhali Malkia, tukimbie, alisema mmoja ya mpambe wa Malkia ambayo wao walikuwa wakipambana sana kusafisha ndani ya ikulu. Hakuna kurudi nyuma, aling'aka Malkia. Malkia! Pisha! Malkia alichachawa mara baada ya kupewa taarifa mbaya sana masikioni mwake. Alitoka mule ndani haraka na kuangalia huyo mtu mwenye uwezo wa nguvu za ajabu ni nani. Nyie! Wale majini wakiwa wanahangaika kutoka eneo la uwanja wa vita, mara ghafla nyuma yao walishtuka sana wakiitwa kwa dharau. Wakasimama na kugeuka. Mwachieni huyo binti, alisema Kaisi huku akimtizama Rabia ambaye kwa muda huo alikuwa amezimishwa na kutulia kabisa. Mikononi Kais aliandaa vyema fimbo yake na huku machoni akiwatazama kama dume lenye njaa kali. Walimpuuza na kuonyesha dharau kwa kumbetulia midomo. Narudia tena kwa mara ya mwisho, mwachieni huyo binti, alisema kukali, na huku akikusanya nguvu zake fimboni. Moja ya jini lilimtoa chini na kumtupia kama mzigo. Kais akatizama tu. Jini mmoja alichomoa silaha yake na kuanza kumshambulia, lakini Kais alikuwa madhubuti sana, hasa katika kupangua zile silaha. Alipopata nafasi akamsukumia fataki moja zito sana yule jini, na kisha akatumia ile fimbo yake kimiujiza na kuiachia kombora zito. Lilipomfikia yule jini alisambaratika. Wale wengine kuona uwezo huo mkubwa walitawanyika, kila mmoja akienda kivyake. Alibaki Kais peke yake akiwa anahema tu. Kisha kwa hatua za tahadhari alisogea pale alipo Rabia. Taratibu akamgusisha na ile fimbo pajini mwake. Rabia akazinduka kama mtu aliyekuwa amelala fofofo. Hivyo basi haikuondoka nishati ya machowe. Mboni zake zilifunguka mbele yake kwa yule mtu aliyempenda. Aliinuka na kumkumbatia kwa nguvu mno. Siamini Kais, siamini.
Yalimtoka maneno ya furaha kabisa akiwa kifuani. Lakini kabla hajasema kitu chochote, kilitua kitu kizito mbele yao. Haraka haraka wote wakageuka. Kais akamrudisha Rabia nyuma na kisha akajiandaa kwa mapigano. Mara baada ya utulivu mbele yao, alionekana Malkia akiwa katika sura ya kutisha. Miranda? Rabia aliuliza kwa hamaki mno mara baada ya kuiona sura hiyo. Ni mimi, Malkia alijibu na kuonyesha sura yake halisi. Hakuwa ni Malkia mama wa binti wale, bali alikuwa ni mwanamke aliyejificha katika kivuli cha Malkia. Wewe ndio ume... Kabla Rabia ajaendelea, Malkia alidakia. Alistahili kufa, alijibu. Hapana. Wewe ni muuaji kumbe. Wewe sio Kabla hajaendelea tena, Malkia aliandaa silaha yake na kujibu. Mkononi mwangu nadai uhai wako tu, alisema vile malkia huyo, kisha akafungwa cheni fulani kushambulia. Lakini angemdhuru nani sasa tena mbele ya yule shujaa mpya wa himaya hiyo? Kais alipangua ile silaha na kumtuliza mgongoni Rabia. Una hasira? Huyu hutamweza. Acha nitafune, wewe utaweza, alisema Kais, kisha akachomoa fimbo yake na kujiweka vema kabisa. Oh, wewe ndio unayejiona shujaa katika himaya hii. Tambua hii falme si falme ya binadamu. Binadamu hawezi kumtawala jini abadani. Ya nini tuongele mate akati wino upo mama? Nashindwa kukuelewa. Jione shujaa tu leo, ila hutamaliza mzunguko hapa. Kais, niachie nimwonyeshe. Tulia Rabia, anakufa, alisema malkia huyo, kisha akarusha kwa kasi ile cheni, lakini Kais akaipangua na kuirudisha mashambulizi makali. Malkia hakuwa haba, alitumia vyema silaha yake, huku mara kadhaa akijaribu kupenyeza amshambulie, na tena sio amlenge Kais bali amshambulie Rabia. Lakini umakini wa hali ya juu wa kijana yule mteule uliendelea kumweka salama binti huyo. Alituma kombora zito sana iliyomzidi uwezo Malkia Rohaina na kumsafirisha mita kadhaa nyuma. Alipojaribu kuinuka, Rabia alimsogelea na kuchukua ile cheni yake na kumnyonga nayo shingoni, na huku akimbana kiuno na miguu yake. Malkia alijaribu kufurukuta ajinasue, lakini wapi. Rabia alidhamiria kabisa kuua. Kutizama shingoni, aliona kile kibanio chake. Aliachia mkono wake wa kuume na kukichomoa kibanio kile, na kisha akamkita kifuani Malkia. Haikutosha, akachomoa na kumkita nyingine ya shingo. Mara ghafla Malkia aliinuka na kuanza kutapatapa, na tena akielekea huku na huko. Aliweza kuhangaika kutoa ile cheni na kile kipini. Bado Rabia aliona haitoshi, alimwendea pale pale na kukichomoa kile kibanio na kumkita nacho jichoni, na kisha akamwambia, auaye kwa upanga hufa kwa upanga, mwanakufa we, alisema Rabia kwa uchungu sana. Yule jini alizunguka kwa maumivu makali, kisha akaanguka na kupotea. Rabia, uko salama mdogo wangu? Kais, uko salama? Kila mmoja alimfuata wake, huku Ivana akimkumbatia mdogo wake na huku Utaina akimtizama Kais. Lilipuka shangwe zito sana la majini wale walioshinda, wakipiga vifua vyao vya ushahidi mzito na ushindi mkubwa. Waligeukiana na kupongezana. Ivana alisogea mbele ya Kais, huku majini wote wakitulia kutazama nini kinajiri. Alipofika mbele akapiga kifua chake mara tatu na kisha akashuka chini na kupiga magoti. Wote walipoona ile hali nao walishuka chini. Uishi maisha marefu e mteule, alisema vile Ivana, na hapo sauti nyingi za majini wote walirudia kile ambacho alikisema Ivana. Uishi maisha marefu ewe mteule. Basi bwana msikilizaji wetu wa simulizi, ni utamu kabisa ambao unaupata katika Simulizi Mix tu. Usikose kuendelea kuifuatilia Rabia sehemu ya 12. Ni mimi Elnai de Fantastic, lakini mtunzi akiwa anaitwa Sadala JA. Usikose kuifuatilia. Asante sana.